Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kristo asifiwe. Mtu wa Mungu, muombe Mungu akupe mwisho mwema. Mwisho mwema. Mwisho mwema. Wengi wanaanza vizuri lakini wanaharibu mwishoni. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, mwambie Yesu, nipe mwisho mwema katika yote ninayoyapitia, lakini nipe mwisho mwema Yesu. Nipe mwisho mwema, mfalme wa amani. Ninawaambiaga sometimes marafiki zangu kwamba kuna vitu unaomba Mungu akupatie kwa sababu anakujua zaidi ya wewe ujijuavyo. Kwa hiyo kuna watu, kuna maisha hawatayafikia kwa sababu Kristo anawapenda, anataka wawe na mwisho mwema, anataka waingie mbinguni. Kwa hiyo mtu wa Mungu, mwambie Mungu, nisaidie kuwa na mwisho mwema. Kama sasa hivi umepata neema ya wokovu, chuchumilia taji ili uwe na mwisho mwema. Isije ukawa ni kibao unawaambia huku ni kwa mbinguni, huku ni kwa Mungu, hili ni neno la Mungu, lakini mimi nashindwa kulifuata neno la Mungu. Mwisho wenzangu wanaenda katika njia nzuri, mimi ninabaki hapa nilipo. Ninasema katika jina la Yesu, Yesu nisaidie niwe na mwisho mwema. Na ndugu yangu unayenisikiliza, ambaye unatumika, ambaye una shughuli mbalimbali, omba kuwa na mwisho mwema. Mwambie Mungu, nipe vitu ambavyo havitanisaidia nikuache wewe. Baraka zako zisinitenge na uso wako Kristo. Baraka zako zisinitenge na neno lako. Baraka zako zisinitenganishe na huduma ambayo umeiweka ndani yangu. Muombe hivyo. Mwambie Yesu nisaidie. Kuna wakati ni vizuri tunavyopitia majaribu, maana yanatufundisha kumtegemea Mungu na kuishi katika utimilifu. Hatuwezi bila Kristo, hatuwezi bila Roho Mtakatifu. Tukisoma kitabu cha Zaburi 39 mstari wa 4, Zaburi 39 mstari wa 4, neno la Mungu linasema, Bwana unijulishe mwisho wangu na kiasi cha siku zangu ni kiasi gani, nijue jinsi nilivyo dhaifu. Narudia tena, Bwana nijulishe mwisho wangu na kiasi cha siku zangu ni kiasi gani, nijue jinsi nilivyo dhaifu. Kumbe kuna vile tunakuwa dhaifu, kuna vile vitu vya ulimwengu vinatufanya tunatoka kwenye mstari na kumwacha Kristo. Kwa hiyo mwambie Mungu nisaidie, unavyonibariki baraka zako zisinitenge na wewe, nikawa na mwisho ambao sio mwisho wako. Baraka zako zisinisababishe niache kukutumikia wewe. Kuna mtumishi mmoja alinipa ushuhuda. Kuna mama mmoja alikuwa anaomba kwa muda mrefu kupata mtoto, miaka mingi alikuwa anatumika kanisani, anajitoa kwenye huduma. Alipobarikiwa mtoto akaacha utumishi, akawa anamwangalia yule mtoto. Mungu akasema na mchungaji, akaongea naye, akamwambia yule mama, unataka Mungu amtoe huyo mtoto amchukue aliyekupa? Kama ni mtoto anakusababisha uache huduma, basi Mungu atamchukua. Rudi kwenye nafasi yako. Kumbe kuna wakati baraka zinatutoa kwenye mpango wa Mungu. Kuna wakati baraka zinatupambaza, tunasahau kusudi la Mungu kwenye maisha yetu, tunasahau kuendelea kuichuchumilia taji, tunasahau kuendelea kushuhudia, tunasahau kuendelea kuhubiri vile Kristo alivyotuagiza, kwa sababu ya baraka kwenye biashara zetu, kwa sababu ya baraka za watoto wetu, kwa sababu za baraka makazini kwetu, kwa sababu za baraka za vyeo. Tunasahau kutumika kanisani, tunasahau kujitoa kwa Kristo. Omba mtu wa Mungu kupata mwisho mwema. Haijalishi Mungu amekubariki na nini, haijalishi unamiliki kitu gani, endelea kumtumikia Mungu, ndivyo atakavyozidi kubariki wewe na kizazi chako na ukoo wako wote. Utamjua Mungu unayemtumikia.
Muombe sana Mungu kuwa na mwisho mwema. Lazima utambue kuishi kwa haki kweli kwa muda wote bila ukomo. Ishi haki ya Mungu bila ukomo. Ishi kweli bila ukomo. Na unawezaje kuishi haki na kweli? Ni kujazwa na nguvu za Roho Mtakatifu kila itwapo leo. Jamani, hicho ndo kilio changu. Kila itwapo leo namwambia Mungu nijaze. Bado Baba nijaze nifurike. Bado Baba nijaze nifurike. Tafuta kujazwa na nguvu za Roho Mtakatifu wewe. Hutuangalia cheo chako kumtumikia Mungu. Hutuangalia pesa zako kumtumikia Mungu. Hutaangalia baraka zako kumtumikia Mungu. Utajitoa, maana utakumbuka yeye aliyekupa anaweza kuvichukua wakati wowote. Mwisho mwema. Mwisho mwema. Kumbuka hapa tuko safarini. Hivyo ni lazima kuwa tayari wakati wote. Tunapita, mtu wa Mungu. Haijalishi unamiliki nini, haijalishi wewe una cheo gani, haijalishi unajulikana sana, haijalishi wewe ni maarufu, chini utaenda. Ni jambo la wakati. Tafuta mwisho mwema, mtu wa Mungu. Tafuta kumjua Mungu wakati wote. Tafuta kujazwa na nguvu za Roho Mtakatifu wakati wote. Tafuta kuijua haki. Tafuta kujazwa. Kujazwa ni wakati wote. Ni njaa yako tu ya kumtaka Mungu na nguvu zake. Kuwa na njaa ya kiu, kuwa na njaa na kiu ya kumjua Kristo, ya kujua neno lake, ya kutumika, ya kushuhudia, ili uwe na mwisho mwema. Ili uwe na mwisho mwema, mtu wa Mungu. Tafuta kumjua Mungu. Yatupasa kuwa na imani, sio kuwa na shaka, kutambua hapa duniani sisi ni wasafiri. Ni imani tu isiyokuwa na shaka, kutambua kwamba Mungu nyakati zote tunamhitaji Mungu, wakati wa baraka, wakati wa shida, wakati wa kuugua. Tutakuwa na mwisho mwema pale tutakapoamua kumtegemea Mungu. Tukisoma kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 18. Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 18, neno la Mungu linasema tusiviangalie vinavyoonekana bali visivyoonekana, kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu, bali visivyoonekana ni vya milele. Neno la Mungu linasema tusiangalie vinavyoonekana bali visivyoonekana, kwa maana visivyoonekana ni vya muda tu, bali vinavyoonekana ni vya muda tu, bali visivyoonekana ni vya milele. Kuna vile vitu havionekani ndio vya milele. Mtu wa Mungu, usiangalie ulivyo sasa hivi, angalia rohoni, angalia Mungu na kuhitaji wewe kwa ajili ya mwisho mwema, kwa ajili ya watoto wangu, kwa ajili ya ukoo wangu. Ninavunja laana zote za ukoo ambazo walisema sisi hatutafika, lakini mimi naangalia visivyoonekana, tutafika pale pasivyofikika, maana visivyoonekana ni dhamini vya milele. Na mimi nimeamua kukutumikia wewe milele. Nitaishi katika neno lako milele, nitaishi katika agano lako milele, nitakuishia Kristo, maana visivyoonekana ni vya milele. Kuna vile vya mwilini vinaonekana, fedha, magari, umaarufu, vyeo na watoto, sio vya milele. Kuna wakati utabaki peke yako milele. Tafuta mwisho mwema, ndivyo utamuona Mungu akitenda kila hatua pamoja na wewe. Hata kama watu wananiona sieleweki, lakini kama Mungu ananielewa, nitatumika. Hata kama unaniona nimechanganyikiwa, lakini kuna vile Kristo ananiona, nitatumika katika jina la Yesu. Kabla sijamaliza, naenda kukuombea katika jina la Yesu. Natamka ushindi. Unavyoamka asubuhi, Kristo akakupe vya milele. Kristo akakupe macho ya rohoni ya kuona visivyoonekana katika jina la Yesu. Ninakuombea macho ya rohoni, ninakuombea kuwa na mwisho mwema. Haijalishi watu wanakuonaje, lakini vile Kristo anakuona, lakini vile Mungu anakuona, ndio vya milele katika jina la Yesu. Pokea. Ninaitwa Mtumishi Mary Kuyokwa Kutoka Arusha. Endelea kutazama Chomoza ndani ya YouTube. Barikiwa mwana wa mfalme.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.